Mimi ninachuana na Mama Teresa mwenye kuniletea huyu msichana aishi hapa kwangu. Mama Teresa tunakuwa na yeye kanisa moja. Wakakutana na mzee wangu, akamwelezea venye ako na mtu ako na shida, akaelezea mzee wangu. Mzee wangu akaniletea hiyo information, tukakaa chini tukaongea na yeye, ndio tukaamua tumsaidie huyu msichana. Sasa ndio ni Teresa venye alikuja siku ya pili, tulikuwa tumeshaongea na mzee, ndio sasa nikamwambia ni sawa, atakuja. Wacha akuje, tumpee nyumba, aingie juu mtu huwa upitia shida. Hakuna binadamu mwenye apitii shida. Venye Teresa alinielezea shida ya huyu mama, nilichagua chagua nguo yenye nilikuwa nayo kwa nyumba ya watoto wangu, mpaka hata vitambaa ya kukucha kulea huyu mtoto mwenye alizaliwa juzi, nikatoa nikampea, ndio na yeye aanze kunini, aanzie maisha, aendelee na maisha. Wale wenye wanajiweza, mtu ukipata mwenye sasa ako na shida kama hiyo, kuwa free kusaidia mwingine, akae mpaka akifika mahali hata yeye ataona tu sasa niko na uwezo wa kulipa huyu mama juu hata yeye amenisaidia. Akianza kulipa hapo, kama ako na uwezo sitakataa, lakini mimi sijamwambia aanze kulipa, anakaa tu mpaka akiamua aanze kulipa ni sawa.
Kuwa natembea siku moja nikapatana na huyo ambao tuko kwa nyumba yake anaitwa Evelyn. Tukapatana na yeye. Hakika niliona hali alikuwa nayo ilinifanya nikahuzunika sana. Mimi ni mama mjane, najua yale mtu unapitia unapokuwa uko na shida na unapoangalia una msaada, lakini kama hujamjua Yesu ujue msaada wako utatoka kwa Mungu. Nilipata huyu msichana wangu, ninamuita msichana wangu wa kiroho, ambao nikampata hata kanisa yenyewe hakukuwa anaenda. Nikaanza kumuongelesha kuhusu Mungu, nikamuhimiza kwenda kanisa, lakini nikapata akaniambia siku moja, akaniambia ya kwamba hata kanisa ninapenda nikuje, lakini kwa ajili ya maisha ninapotafuta kibarua wakati mwingine hiyo Saturday ndio ninapata. Sasa ikawa tu ninaendelea kumujulia hali. Ikawa wakati wa corona ilipoanza, unajua sana sana vibarua kama wanafunzi wetu wa university wako ndio sana sana vibarua mingi zinapatikana, hata kazi zinakuwa mzuri. Juu huyo Evelyn alikuwa sana sana anategemea vibarua ya wanafunzi kuwafulia manguo. Wakati mwingine ananiambia chakula yenye wamepika ama wamebakiza wanamsaidia. Sasa maisha akaona iko mzuri. Lakini sasa wakati nilikuwa namjulia hali wakati huo wa corona, nikampata kama ako kwa nyumba, yani ile ako na stress mbaya. Alikuwa na stress zile zilikuwa za hali ya juu. Sikuwa nimejua ni yeye ni mjamzito, lakini sasa wakati nilikuwa ninaongea na yeye kumjulia hali, akaniambia mama, mahali imefikia ninaona maisha yangu haiko mzuri. Nikamuuliza kwa nini? Ndio akaniambia mimi vile unaniona hivi, hakika kazi hakuna, sina hata chakula, hata watoto hawachakula. Nikamwambia hiyo siku, nikamwambia tukaenda na mtoto wake huyo ambao ni Mary. Nikampatia na kile nilikuwa nacho, nikampa. Na nikaanza tu hata nikipika chakula kama githeri ama ninapika ile ninasema hii ni yenye tutakula kama ni familia. Juu ninafanya nini, namwambia kuja, nampea. Sasa wakati alikuja sasa akagundua ako na mimba, na huyo mume walikuwa na yeye amemtoroka. Na huyu alimkubalia kwa ajili aliona hana hata wise.
Alikuwa anataka chakula. Unajua unapokuwa uko na njaa, uko na watoto, mtu akikuja hata akwambia akudanganye, hautaona hiyo udanganyifu. Unaona tu nia yako akupee chakula. Sasa wakati huo ukweli ndio ilikuwa sasa ungumu sana. Sasa tukaendelea hivyo, nikakuwa namjulia hali. Sasa nikapata ya kwamba akaniambia sasa, akafunguka akaniambia vile unaniona niko na mimba. Na hakika kama sisi wa mama, unapoangalia mtu mpaka uanze kuona kweli huyu ni kama ako na mimba hata kama hajakwambia. Lakini nilikuwa nataka afunguke mwenyewe aniambie. Ikaendelea hivyo, ikakuwa sasa hata kuna wamama walikuwa wakikuja kwake, hakika alikuwa ameamua akizaa mtoto sasa ni kama apeane. Na alikuwa ameamua ama akizaa awache huko hospitali atoroke. Alifunguka mwenyewe akaniambia, na mimi nilikuwa namuombea ili Mungu amfungulie njia ili asifanye jambo lolote mbaya. Lakini sasa wakati alipokuja akaniambia ukweli, mama, nimeamua nikizaa mtoto huyu nitapeana, ama nikienda hospitali nizae niwache, ama nisalie kwa nyumba nifanye tu lolote hata akifa. Nikamwambia msichana wangu, Mungu ako na uwezo. Nikamwambia unapoamini kupitia kwa hiyo mimba, ujui umebeba president wetu Uhuru Kenyatta. Hivyo ndio nilimwambia, ujui umebeba pastor ambao ni mtumishi wa Mungu atapakwa mafuta. Nikamwambia ama utapata umebeba mtoto ambaye atakuja kukusaidia katika maisha yako ya usoni. Nikamwambia utoe hiyo roho, amini kuanzia sasa Mungu ule ambao tunaomba atatenda jambo na atabadilisha maisha yako kupitia kwa huyo mtoto ambao umebeba. Nikamwambia uache stress, kila unapata ukule ili usije ukaaffect mtoto. Akaanza kuniambia kweli umeniambia vizuri, asante, umenishauri vizuri. Ndio akaniambia kuna mama ukweli huwa wanakuja, sasa ni kama sitaki maneno yao. Nikamwambia wewe anza tu kuavoid ama uambie mimi nimejua Yesu, ninajua atanipigania katika hii mimba yangu. Hivyo tukaendelea mpaka ukweli, hata mimi niliomba, nikaomba Mungu kama wamama wanakuja ni mbaya, uwatenganishe na huyo msichana. Ukweli hawa mama hata hawakuji, hata sijui vile waliwachana naye. Finally nyumba yenye alikuwa anakaa ni kanyumba kengine kako kwa vichaka vichaka, zile watu wananunua mashamba alafu wanaweka nyumba za mabati za kushikilia shamba zao. Sasa ikawa tu hiyo mawazo ikaanza kunipiga, nikasema huyu ni mjamzito, mahali anakaa ni peke yake, hata kama hii mimba ikikuja imwanze usiku itakuwa aje? Wakati nilikuwa ninawasha hivyo, nikakuja nikapatana na baba wa hii plot ambao nilikaongea na yeye. Na wakati niliongea na yeye nikamwambia kuna jambo ambalo linanisumbua, nilipatana nalo hivi. Nikamwambia kuhusu huyo Evelyn. Ukweli hiyo vile nilieleza huyo aliguswa, akaniambia mama, asante kwa kazi hiyo ambao unafanya, ukweli Mungu amekupea kipawa cha kipekee. Akaniambia ninaenda kuongea na mke wangu, na akaniambia nipe namba yangu alafu tutawasiliana na wewe. Akaniambia anafanya Nairobi, anafanya kazi Nairobi. Akaniambia mimi nitaenda Nairobi, lakini wewe ukuje uongee na mke wangu, nitamwachia ripoti. Hakika nikakuja nikaongea na huyo mama hapa. Akaniambia mzee alikuwa amenieleza na amekubali. Sasa akanieleza na mimi nimekubali. Akaniambia wewe enda ulete huyo mama akuje aone nyumba alafu sasa akae. Ukweli vile aliniambia hivyo, nikaomba, nikaambia huyo mama, nikamwambia Mungu awabariki na azidi kuwaonekania. Nikaenda sasa straight mpaka kwa Evelyn. Nikamwambia Mungu amekukumbuka. Sasa ninataka tuende nikuonyeshe mahali nimekuombea nyumba uende kuishi.
Sasa hakika tukakuja na yeye nikamuonyesha. Sasa from there akaenda na akajipanga akacha. Nami nilikuwa nasema nikimalizia, wapendwa watu wa Mungu, ukweli tukumbuke kuna watu wa Mungu wanateseka, wengine wako na njaa, hawali, wanateseka. Na ndiposa Mungu akasema ya kwamba kama unajua mwenzako ule ako na njaa umpe. Ndio kwa sababu akasema wakati atakuja kusema nilikuwa na njaa hukunipa chakula, nilikuwa uchi hukunivalisha. Sasa ni ile tu kama sasa tunapoombea chakula yetu sana sana tukiomba huo tunasema Mungu bariki chakula, kumbuka na wala hawana. Sasa tunapokumbuka wala hawana, ni jukumu letu kuwatafuta ili tuwape, na Mungu atatubariki zaidi. Hakika ukweli, tangu corona iliposhuka katika Kenya, ukweli watu wamehangaika. Kama eneo hili la Narok, especially hapa sana sana wanafunzi wa university wakiwa, hata kazi inakuwa mzuri. Watu ni wengi wanateseka ukweli, hata kazi tulikuwa tu yenye tulikuwa tunafanya, kama mimi nilikuwa nina supply chakula kule TTC hapa Narok Teachers College. Nilikuwa napeleka kuku, mayai. Sasa tangu corona kazi zilisimama, ni ile tu tunaishi kwa neema ya Bwana. Hata watu wengi wanahangaika, ndio unaona hata huyu alikuwa ameamua hata ni heri ajiue, ama anafikiria akikufa akufe na hao watoto wengine. Sasa ni watu wengi wanapitia, wengine wamefungiwa manyumba, wengine yani ni ile wanakunywa maji ama uji, mtu analala. Hiyo tu ndio nilikuwa nasema, hata serikali yetu ukweli wakubali tu wafungue hata kama ni miradi fulani, watu kama hao wa chini wanapofanya biashara, hata kama ni interest inakuwa chini, at least mtu unapoenda unarudisha kitu kidogo tena unachukua pesa tena unaongezea kazi. Hiyo itasaidia watu wa Mungu ili waweze kupata kitu ya kukula. Wapendwa, kama umebarikiwa, unapokula chakula umeweka mezani, kumbuka kweli kuna wengine hawana. Tutakapokuwa na huo moyo wa kusaidia ule mwingine, unajua leo usaidie huyu unga, umsaidie sukari, kesho tena anakuhitaji. Kuliko ufanye hivyo, afadhali kama ni kitu unapomsaidia umfungulie, umwambie hii sasa ndio itakuwezesha. Hiyo at least hatakuja tena kesho kukuomba. Ama kama mtu anaweza kuwa na shamba ajui vile ana manage, kuliko umpee chakula umwambie unga ndio hii, muonyeshe jinsi hata ya kupanda mboga. Ukipanda mahindi hivi itakusaidia, ndio kesho asikuje. Sasa nilikuwa naomba serikali yetu mukumbuke kuna watu wanapitia machungu, wanapitia hawana chakula, yani hawana hata mavazi. Lakini ile nilikuwa naomba hata president wetu huo sana sana anasema tu watu wenyewe wasaidiane, wasaidiwe, lakini ni vizuri mtu unapokuwa na kitu unafanya itakuwezesha ili uendelee hata uweze kujikumu, kujisaidia katika maisha yako, hata kwa familia yako. Kama ni kijana inaweza kumsaidia katika maisha yake, ili msaidie hata kama anataka kujifunza kitu fulani kama college, anaweza kujisimamia mwenyewe. Hiyo ndio nilikuwa naomba tujue tu wakati huo wa corona watu ni wengi wanateseka.
Nilikuwa na shida, nilikuwa nakaa huko Naivasha, tukapatana na Mkikuyu mwingine. Ikakuwa tukikaa na yeye, akakuwa akinionyesha mpaka kwao. Tumekaa na yeye muda miaka kama 5 hivi, tumezaa watoto na yeye, lakini imekuwa ngumu. Huyo mzee alikuwa ananipiga, alikuwa anashughulikia watoto, akakuwa akikunywa pombe. Kazi yake ilikuwa ni vita tu, hata kutafuta pesa ya chakula hakuwa anaweza. Mimi tu ndio naenda kung'ang'ana kwa mashamba ya watu, vibarua kulima, kutafuta chakula na yeye anataka hiyo chakula akule. Sasa mimi nikaona maisha ni ngumu. Sasa nikatoka hiyo Naivasha, nikaamua kukuja Narok. Kufika hii Narok, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nikapata nyumba, nikakaa, nikafanikiwa na kazi ya hoteli. Nimefanya karibu miezi 3 nikiwa nikilipa nyumba ingine, nilikuwa nakaa huko chini. Sasa wakati corona imekuja, nikapatana na mzee mwingine Mkisii, akaniambia sasa vile naona maisha yake iko chini na hautasaidika ukiwa na watoto, mmoja haendi shule na huyo mwingine bado anakaribia kwenda shule. Sasa mimi nitakuwa nikikusaidia, tukae na wewe, alafu ndio tuone maisha vile itaenda. Sasa mimi vile nilikuwa nimepita hivi hivi nimehangaika, nikaamua kukaa na huyo mzee. Sasa mimi nilikuwa nafikiria atanisaidia ama tunashirikiana tuone kama tutasaidia hawa watoto. Sasa mimi ikifikia hapo, tumekaa na yeye na huyo mzee, tumekaa na huyo mzee. Ikafika wakati corona imekuja, akaniambia sasa nataka, nikamwambia nimesikia mwili vibaya. Akaniambia aende hospitali. Kufika hospitali nikapimwa, ikasemekana niko na mimba. Kurudi nikampea hiyo ripoti. Sikia vile nimeambiwa huko hospitali. Akaniambia wacha kwanza niko na iko kazi naenda huko msituni, nitakuja nione vile tutafanya. Sasa mimi hakunieleza ndani ndani kama ni kwenda anaenda ama ni kutoroka anatoroka. Sasa alienda tu hivyo, akatuacha tu hivyo. Mimi nikateseka, nikakosa pesa. Ndio nikapata Maasai mwingine akanipea nyumba hapo juu. Nikakaa, yenyewe ilikuwa msituni. Nikakaa kukaa kuongojea hata nipigie simu anipigie. Kuongojea hata anijulia nimefika wapi apigi. Mimi mwenyewe kuamua kwenda kumpigia simu akakuwa mteja. Sasa nimehangaika hapo, nikahangaika. Hata wakati nilikuwa na mimba nilikuwa naficha sana watu wasijue. Juu nilikuwa nimeamua kufanya kitu mbaya. Sasa wakati imefikia nikakutana na huyu mama, nikaamua kumwambia sasa niko na mimba, hata yeye hakuwa anajua. Nikamuelezea. Sasa nikaona maisha yangu, wakati ameniongelesha nikaona sasa roho yangu imekuja karibu juu nilikuwa nimeamua kabisa. Nilikuwa hata nimepiga simu kwenda nyumbani, hakuna usaidizi. Kwani kupigia dadangu, dadangu ananiambia enda uende wakati wa kujifungua uende wacha mtoto huko. Huko hospitali wale hao wengine wenye nitaesa. Sasa mimi sasa dadangu akiniambia hivyo napelekea mama. Kumwambia mama sikia vile dadangu ameniambia. Mama akaniambia hapana, wewe usijaribu kufanya kitu kama hiyo. Wewe wacha tutaona vile tutafanya. Nimehangaika, nimehangaika sana. Kitu yenye nilikuwa nafanya nitoe hii mimba ama niuse mtoto. Juu mtoto wa kwanza haendi shule. Sasa nilikuwa nasema sasa nikisaa nikae kwa nyumba. Huyu mtoto wa kwanza masomo hatasoma. Tutakaa na yeye hapa tu nje. Sasa nilikuwa naamua hata ili basi nikunywe dawa ama ili niuse huyo mtoto nipate nafasi ya kutafuta vibarua huyu mwingine asome. Lakini mama, nilikaa chini na mama nikaongea na yeye, vile alinielezea nilisikia. Sasa huyu mzee vile alienda, sijui vile alienda, hata namba yake kwenda kumpigia ni mteja, hata yeye mwenyewe hajai nipigia. Sasa wakati nimefika mpaka saa hii ni mtu tu mwenye anasikia tu kunisaidia, analeta kana ananiletea sukari, ananiletea unga, watoto wanakula. Kama analeta mwingine ananisaidia maji, ananiletea. Sasa wakati imefika hivyo, wakati kama jana juzi nilikuwa nasikia vibaya. Niliambia mama wa hii plot nimesikia vibaya. Aya si kuwa na manguo hata kidogo, hata ya mtoto Nilikuwa tu zero. Lakini nilianza kusaidiwa na watu, manguo siku hii, manguo siku watoto wanafaa, na bado naendelea kusaidiwa. Sasa kama hiyo jana, hiyo juzi tumbo inaniuma, hata mama hakuwa karibu, nilikuwa peke yangu hapa. Niliamua kuambia mwenye ploti mimi nasikia vibaya. Mwenye ploti aliita pikipiki na akalipa pesa na akanipeleka mpaka hospitali. Ndio tukakutana na huyu mama. Ndio amenishughulikia tangu juzi jana ndio mpaka vile nilitoka. Sasa ni hiyo tu nilikuwa nayo, na nilikuwa naomba tu kama njia inaweza patikana huyu mtoto wangu mkubwa asome, ama kuna saidizi ingine inaweza saidika. Wakati corona iliingia, hiyo vibarua ya kufua nguo ya wanafunzi ikakosa, hoteli ikafungwa. Sasa nikaanza kuhangaika, sikuwa napata chakula. Sasa vile hiyo hoteli ilifungwa hivyo, nilikuwa nategemea hiyo hoteli na nilikuwa nategemea kwa hiyo wanafunzi. Sasa na mzee naye ametoroka, hata kupigiwa simu ni mteja. Wakati sasa nilikuwa na mimba, kwenda kliniki ilikuwa ngumu. Juu sasa nasema wacha leo niende, naangalia kwa nyumba hakuna kitu, hakuna chakula watoto wanakula, lakini tu ilikuwa inabidi tu niende tu siku moja moja. Kawa naweza niandikia nirudi leo, nakosa leo. Nitafute njia yenye nitapata chakula juu watoto walikuwa wanashinda wakilala njaa. Nilikuwa nanyamazia, lakini niliamua kuongea mbele ya watu. Nilisema hata mimba yangu nilikuwa nimeficha sana. Hata mimi nasema wale wamepitia shida kama yangu wasinyamazie, waongee tu, watasaidiwa. Nasema kwa wanaume sasa, kama utakuwa kama ukui tayari kusaidia mtu, usikuwe ukialipia mtu maisha yake. Sasa wachana na yeye, ng'ang'ana na shida zake mpaka dakika ya mwisho.